Alipomuumba akamwangalia, akamtazama, akaona huyu kuna kitu kimepungua. Ndipo Mungu akakaa akatathmini, akaona ni bora nimfanyie msaidizi ambaye ni mwanamke. Kwa mwanamke katika uumbaji wa Mungu kuna vitu mwa Mungu alimwekea mwanamke ambavyo mwanaume hana. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujivuna we mwanamke ambaye uliumbwa uko mahali hapa. Kuna vitu ambavyo mwanaume hajaumbiwa hivyo, lakini wewe unavyo. Utaniambia ni vitu gani? Si ndio? Ni vitu gani? Mwanaume kwa mfano, tunaenda shambani. Mnapoenda shambani, mnaenda na mwanaume, mmeongozana. Mtalima kuanzia asubuhi mpaka saa 6, mko wawili. Lakini mwanaume akimaliza kulima akiondoka, anabeba jembe lake nyumbani moja kwa moja mpaka kitandani, analala anapumzika. Lakini wewe mwanamke utabaki shambani, utatafuta vimboga huko shambani, utatafuta vikuni huko shambani, utakuwa na mtoto wako utamweka mgongoni, mtaongozana kwenda nyumbani. Unapofika nyumbani unaweka jembe lako. Vyombo ni vichafu, utachukua vyombo utasafisha, utachukua ndoo utachota maji, utachukua kila kitu, utafanya pale nyumbani, utapika, watoto watakula. Na hata ukichelewa kidogo tu, mwanaume yuko kitandani amelala, anakuambia mama fulani, ina maana vijaiva tu. Kumbuka mlikuwa shambani wote, yeye kachoka, wewe hujachoka, si ndio? Unaona, ndio maana nasema kuumbwa mwanamke vitu ambavyo mwanaume hana. Ina maana mlikuwa shambani mmelima mpaka saa 6. Yeye amelala, wewe unashughulika pale nyumbani, alafu bado anakuhoji. Ina maana haujapika tu, tutakula saa ngapi? Lakini kwa sababu wewe umeumbiwa vitu ambavyo hana, utavumilia, utahangaika, utapika, utakula, na baadaye utarudi kupanda. Yeye amekaa tu amepumzika. Ndivyo vitu tumeumbiwa mwanaume ambavyo hana. Kwa mwanamke hachoki. Mwanamke kazi zote anazifanya, hata kama zingine mmefanya sambamba na baba. Baba hawezi kuvifanya, lakini wewe utavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu aliangalia akaona mwanaume haviwezi, mwanamke anaweza. Bado mama, unapokuwa nyumbani, wewe ndio unaangalia watoto wamekaaje, mwanaume hajui. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hawezi akaenda watoto kama unavyoenda wewe. Mwanaume hawezi kutunza watoto kama unavyotunza wewe. Na pia mwanaume hana uchungu sana kama wewe ulivyo na uchungu. Ndio maana mwanaume akifa au mwanaume akifiwa, mwanaume anawahi kuoa mwanamke kuliko mwanaume kuolewa na mwanamke ambaye amefiwa na mume, ameachiwa watoto. Anasema, je, nikiolewa watoto wangu nani atawalea? Unaona vitu ambavyo Mungu alituumbia ambavyo wanaume hawana. Mwanaume yuko lazi, amekaa miezi 5, anachukua mwanamke mwingine analeta ndani. Lakini mwanamke atahakikisha, anasema watoto wangu nitakufa nao, nitakaa na watoto wangu kwa shida, kwa tabu, kwa raha, nitahangaika nao mpaka kufa. Na hata mwanaume akimwijia cha kwanza kumuuliza, naomba utanilelea watoto wangu? Je, mwanaume anajiuliza kwamba hao watoto tutawalea kweli? Yeye anatafuta tu kutafuta mwingine, hana habari na watoto. Na ndio maana akitafuta mwingine, mwanaume mwingine akimwambia acha watoto, yuko lazi kuacha watoto akaenda mtaani, lakini sio mama kuacha watoto akaenda mtaani. Ndio nakwambia wewe ni hazina, umeumbiwa vitu ambavyo mwanaume hana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyoangalia akaona huyu mwanaume akatuwekea sisi. Tumeumbwa na Mungu kwa jinsi hiyo, kwa njia hiyo. Ndio maana mimi hata nikijiangalia nasema mimi namshukuru Mungu kuniumba mwanamke.
Amen.
Mwanamke ana uchungu na watoto kuliko mwanaume. Ndio maana hata mwanamke akifiwa analia sana kwa uchungu kuliko mwanamume. Haleluya. Jambo lingine, yani bado tuko tu kwenye hazina. Na mnapokuwa labda tuseme kwenye hali nyingine, huu mfano ni mbaya sana lakini unatusaidia. Mwanaume anapofumaniwa na mwanamke, yani wewe umemfumania mume wako, Atakuomba msamaha, ni rahisi sana kumsamehe. Tena atakupigia magoti, mke wangu, najua ni shetani kanipitia. Shetani alikutana naye wapi akampitia akaenda naye? Atapiga magoti, atalia na machozi, tena machozi hayo ni ya kukejeli tu. Atalia machozi, atapiga magoti, anataka kupiga magoti, namwambia usinipigie magoti, nimekusamehe. Mwanamke. Lakini wewe ukimkamata ugoni, wewe yani wewe umemkamata, anaomba msamaha, lakini yeye akikukamata, hata neno analijua, hata kama haendi kanisani analijua, hata vifungo anavijua. Anasema Biblia inasema kuachana na mwanamke mpaka kumkamata kwenye uzinzi. Mimi sasa wewe sio mke wangu tena, ondoka. Mnaona jinsi walivyo? Ameshajua na maandiko, na kanisani haendi, na maandiko anayajua, kayapata wapi? Kwa hiyo sisi ni rahisi kutoa msamaha haraka kuliko wanaume. Kwa hiyo ndivyo tulivyoumbiwa wanawake. Kwa maana ujisifu mwanamke uliyepo mahali hapa, jisifu kwa sababu umewekewa vitu ambavyo wanaume hawana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba uende ukamdharau. Hiyo ni siri ninayokupa. Kwa hiyo kama Mungu amekuwekea, unahitaji kusimama katika uwepo wa Mungu, kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu kwa vitu ulivyo navyo. Mungu amekuheshimisha, Mungu amekuona wewe ni wa thamani, amekupa vitu vya thamani hivyo. Hivyo ni vitu vya thamani alivyokuwekea Mungu ambavyo mwanaume hana. Mwanaume anachoka haraka, wewe huchoki. Hata ungefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, bado hutachoka. Hatujaumbiwa kuchoka. Hatujaumbiwa kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hazina. Kwa hiyo unahitaji kujivuna. Nimesema hazina ni nini? Nani anaweza kaniambia hazina ni nini? Hazina, ninaposema hazina. Hazina. Hazina ni nini? Hazina ni mahali panapotunzwa vitu vya thamani. Ndio maana nimekwambia mwanamke ni wa thamani. Hazina ni mahali ambapo vitu vya thamani vinatunzwa. Kwa Mungu ametunza vitu vya thamani kwa mwanamke. Na ndio maana wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi sana kwa wanawake. Wanawake walifanya kazi kubwa kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ametunza vitu kwa wanawake. Kwa hiyo hii thamani ambayo Mungu ameitunza inatakiwa kuangaliwa, kukaa katika hali ya uangalifu mkubwa na mzuri. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye Mungu ameweka vitu vya thamani kwako, unahitaji kuviangalia hivyo vitu na kuviweka katika uangalifu mkubwa, ili visiharibiwe, ili visipotee, ili vikae vizuri katika maisha yako. Ukivitumia kwa uangalifu na kwa kumuomba Mungu akusaidie, hivi vitu wataweza watu kuwasaidia kwenye kanisa lako, vitakuwa msaada kwenye kanisa lako, vitakuwa msaada kwenye jamii yako, vitakuwa msaada kwenye familia yako, vitakuwa msaada hata kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ambavyo ni vya thamani Mungu amekuwekea, ukivitunza kwa uangalifu, ukivihifadhi vizuri, ukawa hazina njema, Mungu ataweza kuwa, yani tuseme watu wataweza kujivunia kwako kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tukiangalia katika neno la Mungu kutoka katika Biblia, Biblia inasema hazina, imeongelea mambo ya hazina njema na hazina mbaya. Hazina njema na mbaya vinapatikana katika ile Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Wamama naomba tufungue Luka 6 mstari wa 45.
Luka sura ya 6 mstari wa 45. Aliyefika tusomee.